Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Wote nchi nzima. Na katika hili tumshukuru sana Kamishna wa TRA Tanzania, tumpigie makofi ndugu yetu Kamishna wa TRA Tanzania. Ametuita, tumefanya naye kikao cha ndani kama machinga, na sisi tukaona ni ajabu. Kamishna wa TRA tumekuwa tukimuona mara nyingi akiongea na wakubwa wakubwa huko, akiongea na walipa kodi wakubwa wakubwa huko, lakini kwa mara ya kwanza yeye mwenyewe alituita ofisini kwake, tukakaa naye, tukamueleza kero zetu, na yeye akatueleza faida ya kwa nini ametuita. Na sisi tunasema kwa umoja wetu wote tulioko hapa, kwa niaba ya machinga wote nchi nzima, tutahakikisha tunamuunga mkono kwenye kuchangia pato la taifa. Na tunayasema haya kwa moyo mkunjufu kabisa, kwa sababu tulimwambia shida zetu na tulimueleza changamoto zetu, lakini tunaamini katika kupitia michango yetu midogo kwa nguvu zetu ndogo tulizonazo na changamoto wa machinga tulizopitia. Maanake nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmekuwa mkishuhudia mara kadhaa mkienda mahali, hawa sio walipa kodi, hawa hawalipi kodi. Sasa tumesema sisi tuko tayari kuchangia taifa letu kutokana na kipato chetu tunachokipata. Kwa hiyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Kamishna, lakini tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye amesema kuna maridhiano na mambo yake yale manne ambayo Mheshimiwa Rais ameyatangaza. Na sisi tunaanza kuona huo mfumo kwamba kumbe hata sisi wa machinga ule mfumo wa maridhiano Mheshimiwa Rais aliyoutangaza na sisi pia unatugusa. Kwa hiyo tumuahidi tu kupitia taarifa hii Mheshimiwa Kamishna wa TRA Tanzania, viongozi hao ambao pia na yeye alituma ujumbe wake kwa ajili ya kuja kuwapa elimu, wako tayari pia kupeleka elimu kwenye mikoa yote Tanzania nzima kuhakikisha kwamba wajasiriamali kwenye maeneo yao wanachangia pato la taifa, lakini pia na sisi viongozi kuhimiza serikali kutengenezea maeneo yaliyo rafiki, wakati tukilipa kodi rafiki, lakini pia tuwe na maeneo rafiki ambayo tunafanyia biashara zetu, maeneo yanayofikika. Lakini hatutamani tukamuona machinga mwingine yoyote tunamwacha katika hili, kwa sababu kila mfanyabiashara anatamani afanye biashara kwa uhuru na kwa haki na kwa lichangia taifa lake.
Kwa majina naitwa Husna Mohamed, ni katibu wa Umoja wa Machinga mkoa wa Kagera. Ni mkoa wa Kagera ndio uliounda vyama 10 unavyosikia wanasema, na mmojawapo wa mkoa wa Kagera ukiwepo. Pia mimi katika kikao cha kwanza Dodoma niliweza kuchaguliwa na wajumbe kuingia kamati ya marekebisho ya katiba ya taifa ya Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Mimi ndio katibu wa taifa wa maboresho ya katiba. Kwa kweli mimi nimelipokea vizuri. Tulikaa na kamishna wa TRA, amechukua changamoto zetu na sisi tumemwahidi kwenda kuhamasisha wamachinga wenzetu ili tuweze kulipa kodi kwa hiari bila kubuguziwa na tujengewe maeneo rasmi ya kufanyia biashara zetu. Sisi nchi nzima tupo mikoa zaidi ya 20 Tanzania. Jambo letu ni moja la kuunga juhudi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kazi iendelee. Ajue kuwa machinga tunamuunga mkono, tupo bega kwa bega na Mheshimiwa Rais, tupo bega kwa bega na Kamishna wa TRA, tupo bega kwa bega na wamachinga mkoa wa Kagera na taifa kwa ujumla. Ndio maana tumekaa hapa siku zaidi ya 4, tukiongeza na zile ngapi tunajumlisha 7. Tupo kwa ajili ya taifa letu, tupo kwa ajili ya uzalendo na kudumisha amani katika nchi yetu. Kazi iendelee.
Jina langu naitwa Salum Masamaki, ni mwenyekiti wa machinga mkoa wa Ruvuma. Kwa kweli kama mwenyekiti wa mkoa, kila mkoa tulitoa mtu mmoja mmoja, kwa maana mwenyekiti. Mimi nimefika hapa na siku 4. Kwa kweli kile kitu ambacho tumekikuta hapa ni kitu kikubwa sana kwa machinga. Kinakwenda kuwainua wamachinga sasa kwenda kuonekana wao ni bora katika nchi, kwa maana ya kwamba ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwenda kuwashirikisha wamachinga moja kwa moja wale wa chini. Kwa kweli Tumefarijika sana na viongozi wetu wa kitaifa na namna walivyotuelekeza, na sisi tumepokea maelekezo. Cha msingi tunayachukua, tunakwenda kuongea na wenzetu, tunakwenda kuwashirikisha wenzetu ili kwenda kutengeneza machinga mpya na machinga yenye tija sasa kwa wafanyabiashara wadogo kuanzia ngazi ya soko mpaka ngazi ya juu. Lakini jambo lingine, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoliangalia kundi la Umoja wa Machinga Tanzania, kwa sababu mpaka leo kila mkoa tumepata nafasi ya kujengewa ofisi ya machinga kila mkoa. Kwa hiyo sio jambo dogo, yaani wapo waliokuwepo madarakani lakini hawakuweza kufikiria, lakini mama ameliona hilo. Uone namna gani mama anatujali sisi watu wake, sisi wafanyabiashara wake wadogo, na anataka tutoke hapa tulipo ili tuweze kwenda juu. Kwa kweli sisi tumelipokea kwa faraja sana, lakini pia nichukue nafasi hii nimshukuru mkuu wa mkoa wangu wa Ruvuma Mheshimiwa Kanali Ahmed Abbas kwa namna tunavyoshirikiana naye. Niwashukuru wakurugenzi, wakuu wa wilaya, lakini cha msingi kwamba katika mkoa wetu wa Ruvuma ofisi pale inaendelea kuendelea kupanda kwenda juu. Kwa hiyo nadhani ofisi ya mkoa na ofisi ya mkurugenzi tunaenda kushirikiana nao kushughulikia kuhakikisha ofisi inakamilika kwa wakati. Kwa hiyo ni jambo jema sana, na sisi wamachinga tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tunaupata serikalini.